Na leo nataka nimwambie William Ruto ya kwamba Michelle Obama once said, when they go low, you go high. When they go low, we go high. Today, William Ruto, you have stooped the lowest you have in your public life. What you say today, now, the insults against Eugene Wamalwa was quite unprecedented. Very unprecedented. Na hii nataka nikuombe kwa heshima sana na kuheshimu. Mimi sijawahi kutusi, lakini nikisema ukweli ya kwamba William Ruto ulitaka kunifuta kazi 2018, it is the truth. Ya kwamba ulikuwa na hasira hata ukataka kunichapa kofi, it is the truth. It's not an insult. Ya kwamba ulitaka kuchapa Matiang'i kofi, it is the truth. We have witnesses. Sababu it is about your character and what happened. Na hauanzi leo. Anger management is an issue that you have. Sababu hata wakati ya Moi ulichapa marehemu William Chesire, my brother-in-law. It is on your record. Sasa tukisema yale ambayo umefanya, labda sababu ya hasira na failure to manage your anger, Eugene Wamalwa is not insulting you. So why would you come home to insult me? Na leo amesema eti mimi nilikuwa nimekwisha, aliniokota kwa mtaro. Eti kama sio yeye mimi singekuwa waziri. Uhuru Kenyatta ndio aliniteua kuwa waziri katika baraza lake. Na wakati ameniteua kuwa waziri, William Ruto alipinga my appointment. And I want to challenge him wherever he is. When I was appointed Minister for Water and Irrigation, William Ruto alikataa idara ya irrigation kuja kwa wizara yangu. Nilikuwa nje ya ofisi for several weeks sababu William Ruto hakutaka niteuliwe kuwa kwa serikali hii ya Uhuru Kenyatta. Na wakati nimeingia kule, mimi ni waziri, niliapishwa peke yangu. Nauliza William Ruto, mbona ulienda kwa sherehe za mawaziri wote wakiapishwa, ukakataa kuja kwa sherehe ya kuapishwa kwangu? I was sworn in by Uhuru Kenyatta peke yake, sababu William Ruto was against my appointment. Kufika 2018, mimi sababu nilipeleka viongozi wa Mulembe, William Ruto sababu si kwenda kwake kumpigia magoti, nilipeleka viongozi wa Western kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Vita yangu na Ruto ilianzia hapo, na akaniambia nipeane resignation letter yangu. Leo he has repeated the same, saying serikali hii ni yake na Uhuru. Na kama sio Uhuru Kenyatta, nataka niambie watu wa Luhya siku ya leo, hamungekuwa na Mluhya hata mmoja kwa cabinet ya Uhuru Kenyatta, sababu William Ruto alinifuta 2018. Mimi sijaongea mambo haya kwa muda, sababu mimi ni mvumilivu sana na ninamheshimu sana naibu wa rais, lakini yale ametamka leo